Muqaddima wa kitabu kilicho mbele yetu ni kitabu Umdatul Ahkam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ولشيخنا ولجميع المسلمين. يقول المؤلف الإمام عبد الغني ابن عبد الله الواحد المقدسي رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الملك الجبار الواحد القهار، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى المختار، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الأخيار. أما بعد، فإن بعض الإخوان سألني اختصار جملة في أحاديث الأحكام مما اتفق عليه الإمامان أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم البخاري ومسلم بن الحجاج ابن مسلم القشيري النيسابوري، فأجبته إلى سؤاله رجاء المنفعة به، وأسأل الله تعالى أن ينفعنا به ومن كتبه أو سمعه أو قرأه أو حفظه أو نظر فيه، وأن يجعله خالصا لوجهه الكريم موجبا للفوز لديه في جنات النعيم، فإنه حسبنا ونعم الوكيل.
Naam. Kitabu kilichopo mbele yetu au kilichopo kwenye mikono yetu ni Umdatul Ahkam. Umdatu al-Ahkam kwa maana ya mategemeo au nguzo za hukumu. Hiki kitabu ni kitabu cha hadithi, lakini pia ukitaka unaweza kusema kitabu cha fiqhul hadith. Ni kitabu cha fiqh ya kihadithi, na mtunzi wake ni al-Imamu al-Alim al-Hafidh al-Kabir Taqiyuddin Abu Muhammad Abdul Ghani ibn Abdul Wahid ibn Ali ibn Surur al-Maqdisi al-Jama'ili الدمشقي الصالحي الحنبلي رحمه الله تعالى. Imamu huyu amezaliwa mwaka 544, yani karne ya sita, katikati ya karne ya sita, mwaka 544, na amefariki mwaka 600 akiwa na umri wa miaka 56 tu. Al-Imam Taqiyuddin Abu Muhammad Abdul Ghani Al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala amezaliwa mwaka 544 na kufariki mwaka 600 akiwa na umri wa miaka 56. Wengine wanasema amezaliwa mwaka 41 wa 500, mwaka 541 kama al-Imam Adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala. Imamu huyu mwanachuoni huyu amekulia katika malezi na makuzi ya Kiislamu, ametafuta ilmu mapema kwa mashekhe mbalimbali. Kuna mashekhe wake wa Baghdadi, mashekhe wake wa Dimashq and Damascus, mashekhe wake wa Mosul, wa Hamadhani, Asfahani, Iskandaria, Misri. Zamani itajwa Iskandaria ni mbali na Misri mbali. Kwa hiyo ana mashekhe wengi sana, kama ilivyokuwa ada ya maulama na hususan muhadithun, wakitufu na wakizunguka katika miji kwa ajili ya kutafuta ilmu na kuwafuata maulama na kuchukua kutoka kwao. Kadhalika ameacha wanafunzi wengi.
Wanafunzi wake ni wengi, wamejaa katika ulimwengu kwa wakati huo, wakapokea elimu yake. Kadhalika nafupisha maelezo. Leo ukitaka maelezo kuhusu yeye ni vizuri ukamrejea al-Imamu Adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala katika Siyaru A'lamin Nubala, Siyaru A'lamin Nubala juzu 21, ndio amemtaja huyu kwa sababu ni mwanachuoni wa karne ya 6. Ukienda kwenye juzu 21 kwenye chapa ya Muassasatu Risala juzu 21 ukurasa wa 444, pale utaanza kuyapata maelezo yanayohusiana na mwanachuoni huyu Al-Hafidh Al-Kabir Taqiyuddin Abu Muhammad Abdul Ghani Al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala. Kwa kufupisha tu maelezo, rejea, yani tusiendelee huko katika maelezo marefu kuhusu yeye. Yeye ameelezewa vizuri kwenye juzuu 21 ukurasa wa 444 chapa ya Muassasatu Risala kwenye kitabu Siyaru A'lamin Nubala. Na wanawazuoni wamemsifu sana. Miongoni mwa hao ni Taju Al-Kindi, anasema Abu Muhammad Abdul Aziz bin Abdul Malik Al-Shaybani rahimahullahu ta'ala, sami'tu Taj Al-Kindi yaqul, asema nimemsikia At-Taj Al-Kindi akisema lam yakun ba'da ad-Daraqutni, lam yakun ba'da ad-Daraqutni mithlu al-Hafiz Abdul Ghani, mithlu al-Hafiz Abdul Ghani, hakupatikana baada ya al-Imam ad-Daraqutni mfano wa al-Hafidh Abdul Ghani al-Maqdisi. Na sisi tuwafahamu ni nani ad-Daraqutni na alipita miaka mingapi. Al-Hafidh ad-Daraqutni imamu dunya, hafidhu al-waqt, katika wakati wake. Wengine wanasema kwamba kutokana na kitabu chake Al-Ilal alichokiandika, na imesemekana ameifanya imla kwa hifadhi yake, anasema watu wanaandika wakafikia kusema baadhi wanaovioni akiwemo Imamu Dhahabi, ikiwa ni kweli yanayosemwa kwamba yeye ameandika kitabu hiki kwa hifadhi yake, basi katika huu ulimwengu huu kwa walimwengu malahu min nadhir, hana mfano. Anasema hivi ni Hafidh Al-Hafidh Adh-Dhahabi rahimahullah ta'ala, ambaye al-Imam Al-Hafidh bin Hajar anasema yeye alipokuwa yuko Makka akinywa Zamzam alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe hifdhi kama ya Imam Adh-Dhahabi. Ya Rabbi, naomba katika nia yake, kwa sababu maji ya Zamzam, ma'u Zamzam lima shuriba la. Sasa aomba apate hifdhi kama ya Dhahabi. Dhahabi mwenyewe amsifi Daraqutni kwamba hana mfano katika ulimwengu wa hifdhi. Kwa hiyo anasema At-Taj Al-Kindi kwamba hakupatikana mtu mwenye ilmu na hifdhi baada Daraqutni isipokuwa Abdul Ghani Al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala, rahmatullahi ta'ala alayhima, na wengineo katika wanawazuoni. Haya yamenakiliwa katika Dhailu ala Tabaqati al-Hanabila, yametajwa huko, na wengine wakamsifu wengi tu. Kirudi katika Dhailu ala Tabaqati al-Hanabila juzu ya 3 kurasa wa 7, haya yametajwa. Al-Imam ameandika vitabu vilivyonufaisha umma wa Kiislamu. Nitataja vitabu vyake viwili tu. Kitabu cha kwanza ni hiki Umdatul Ahkam, ambayo kuna hii sughra na kuna al-kubra, al-Ahkam al-Kubra, lakini na Umdatul Ahkam kitabu muhimu sana katika fiqh al-hadith, na kimeshereheshwa kwa shuruhati nyingi, na miongoni mwa waliosherehesha ni al-Imam Ibn Daqiq al-Eid, ana kitabu chaitwa Al-Ihkam au Ihkam al-Ahkam, Sharhu Umdat al-Ahkam, Sharhu Umdat al-Ahkam. Na wengine wengi katika wanawazuoni wamekisherehesha kitabu hiki. Lakini pia katika vitabu alivyoandika, ameandika kitabu chaitwa Al-Kamal fi Asma'i Rijal. Ni kitabu alichokiweka, alikaa akafikiria, akaona kuna umuhimu wa kuandika wapokezi wa hadithi wa maimamu sita, rijalu ashabi al-kutubi sita, rijalu ashabi al-kutubi sita, maimamu wa vitabu sita. Kwa hiyo akawatafuta wapokezi wa hadithi ambao Imamu al-Bukhari amepokea hadithi zake kwa silsila zao ndani ya sahihi yake na vitabu vyake vingine kama Khalqu Af'al al-Ibadi, Juzu al-Qiraa, Juzu Raf'i al-Yadayn na vitabu vingine vya al-Imam al-Bukhari. Wale wapokezi wake wote kawaweka mahali pamoja, akaeleza tarajumi zao. Hivyo hivyo kwa Imam Muslim, hivyo hivyo kwa Abu Dauda As-Sijistani, hivyo hivyo kwa At-Tirmidhi, hivyo hivyo kwa An-Nasa'i, na hivyo hivyo kwa Ibn Majah Al-Qazwini. Kwa hiyo amewakusanya wale wapokezi wa habari ambao maimamu hawa sita wametaja habari zao na hadithi zao ndani ya vitabu vyao mashuhuri As-Sihah was-Sunan au al-Jawami' was-Sunan, akawataja na walio nje ya vitabu hivyo, lakini maadamu ni ashabu al-kutubi sita. Akaandika kitabu chake cha Al-Kamalu fi Asma'i Ar-Rijal. Akaja mwanachuoni mmoja akiitwa al-Imamu Mughlatai, akaja akaongezea baadhi ya vitu ambavyo anaona kwamba al-Imamu Taqiyuddin Abdul Ghani Al-Maqdisi vimempita vitu hivyo. Akaandika kitabu kiitwa Ikmalu Kamali, Ikmalu Al-Kamal, yani Kamal ile ni Al-Kamal fi Asma'i Ar-Rijal, pia akaandika Ikmal Al-Hafidh Mughlatai. Baada ya fatra akaja imamu mwingine akiitwa Al-Hafidh Al-Mizzi, mwanafunzi katika wanafunzi wa Sheikh al-Islami Ibn Taymiyyah Al-Harrani rahmatullahi ta'ala alayhima, ndio akatuandikia ile mausua kubwa kabisa, mausua yake kitabu kinachoitwa Tahdhibul Kamal fi Asma'i Rijal, Tahdhibul Kamal kwenye juzuu 30, Tahdhibul Kamal fi Asma'i Rijal cha Al-Hafidh Al-Mizzi. Baada ya hapo akaja Al-Hafidh Ibn Hajar akakitazama kitabu cha Al-Hafidh Al-Mizzi akakiona kikubwa, akasema ngoja tukipunguze, akaandika Tahdhibu Tahdhib cha Al-Hafidh Ibn Hajar. Lakini pia ile Tahdhibu Tahdhib ambayo baadhi ya chapa toka juzu 6 mara 7, yeye mwenyewe akaiona pia hii kubwa sana hii, nataka tulete ikhtisari sasa, akaandika kitabu Taqribu Tahdhib. Kwa mpaka kufika kwenye Taqribu Tahdhib ya Al-Hafidh Ibn Hajar, asli ya kitabu ni Al-Kamal fi Asma'i Rijal cha Al-Imam Al-Hafidh Taqiyuddin Abdul Ghani Al-Maqdisi rahmatullahi ta'ala alayhi wa ala sa'iri a'immati al-muslimin. Huyo ndio al-Imam Al-Hafidh Taqiyuddin Al-Maqdisi rahmatullahi ta'ala alayhi. Kwa hiyo kwenye kitabu chake hiki ameanza na utangulizi akasema, Alhamdulillahi al-Malik al-Jabbar, sifa njema zote zinamstahiki Allah, ni za Allah mfalme aliye Jabbar, al-Malik al-Jabbar, mfalme aliye Jabbar, al-Wahid al-Qahhar, mmoja Qahhar, ni mwenye kuwatenza nguvu waja, alitakalo analifanya linapita, hakuna wa kulizuia. Lala utalala, amka utaamka, kufa utakufa.
Hakuna wa kuzuia kwamba Allah akitaka ufe, hakuna anayezuia, anaweza kusema kwamba usife alafu ukawa hufi kweli. Yeye ni Qahhar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah, na ninashuhudia ya kwamba, nashahadia ya kwamba hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah wahdahu la sharika la, hali ya kuwa peke yake hana mshirika. Rabbus samawati wal ard wama bainahuma al-azizu al-ghaffar, Bwana wa mbingu na ardhi na vilivyomo kati ya mbingu na ardhi, al-azizu mshindi, al-ghaffaru mwingi wa kusamehe. Wa sallallahu ala nabii, katika baadhi ya chapa imekuja sallallahu alayhi, imekuja wa ashhadu anna Muhammad kabla hiyo wa sallallahu alayhi, imekuja katika chapa nyingine wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na ninashuhudia kwamba Muhammad ni mja wake na ni mtume wake. Al-Mustafa Al-Mukhtar, mwenye kuteuliwa, mwenye kuchaguliwa. Al-Mustafa Al-Mukhtar sallallahu alayhi, Allah amsalie yeye, wa ala alihi wa sahbihi al-athhar al-akhyar, na wasalie ali zake na masahaba zake waliotaharifu, walio bora, walio wema bora. Amma ba'du, bila shaka kuna mengine yanatofautiana, ni tofauti za chapa, kwa hiyo usishangae. Amma ba'du, amma baada yaliyotangulia, fa inna ba'd al-ikhwan sa'alani ikhtisara jumlatin fi ahadith al-ahkam, hakika baadhi ya ndugu, kuna baadhi ya ndugu, hiyo baadhi imeniomba, baadhi sa'alani, imeniomba mimi ikhtisara jumlatin fi ahadithi al-ahkam, kuzifupisha, kufanya ikhtisari ya jumla katika hadithi za hukumu, hadithi zinazofungamana na hukumu zifanye ikhtisar, mimma ittafaqa alayhi al-imaman, katika zile ambazo wameafikiana juu yake maimamu wawili. Kwa hiyo katika kitabu hiki maudhui yake atazitaja hadithi ambazo maimamu wawili, al-Imamu al-Bukhari kama atakavyomtaja Imam Muslim, hadithi ambazo wameafikiana kuzitaja, yeye ndio amezitaja hadithi hizo, pamoja na kwamba kuna sehemu chache ameteleza kidogo akidhania kwamba hadithi ni muttafaqun alayhi, kumbe amepwekeka nayo mmoja katika hao wawili, ima amepwekeka nayo al-Bukhari au Muslim, ni sehemu chache tu. Kwa hiyo nifanye ikhtisari jumla ya hadithi za hukumu katika zile ambazo wamepwekeka nazo maimamu wawili, Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim al-Bukhari wa Muslim ibn al-Hajjaj ibn Muslim al-Qushayri an-Naisaburi. Faajabtuhu ila suali, nikamuitikia kwenye swali lake au katika ombi lake. Faajabtuhu ila sualihi, nikamuitikia ombi lake, rajaa almanfaata bihi, kwa kutarajia kunufaika na kwa hilo. Wa asalu Allah an yanfa'ana bih, na tunamuomba Allah tunufaishe kwacho kitabu hicho yani. Waman katabahu, na mnufaishe atakayekiandika, au sami'ahu, na mnufaishe atakayekisoma, au sami'ahu, au atakayekisoma, au qara'ahu, au sami'ahu, au atakayekisikia, au qara'ahu, au atakayekisoma, au hafidhahu, au atakayekihifadhi. Allah mnufaishe kwa kitabu hicho, au nadhara fihi, au atakayeangalia ndani yake. Wa yaj'alahu khalisan liwajhihi alkarim, na akifanya kijalie kuwa ni chenye kutakata kwa ajili ya wajihi wake uliomtukufu.
Mujiban lilfauzi ladaihi, chenye kuwajibisha kufuzu mbele zake. Fi jannati naim, katika pepo za neema. Fa innahu hasbuna wa ni'mal wakilu, hakika yeye Allah ndiye tosha yetu sisi na mbora wa kutegemewa ni yeye, mbora wa kutegemewa ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Soma tupate japokuwa hadithi mbili tu mwanzo.
قال رحمه الله تعالى: عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: الحديث الأول عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات، وفي رواية بالنية، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة يتزوجها فهجرته إلى ما هاجر إليه.
Naam, kitabu tahara. Hiki ni chuo cha tahara au kitabu cha tahara. Wanazuoni huwa wanapoanza vitabu kama hivi wanaanza kusherehesha basmala, wanasherehesha neno kitabu na majina ya milango hayo, kama ni tahara nini maana yake. Lakini sisi tutapita kidogo hapo insha Allah. Tukipata wasaa mara nyingine tukifika neno kitabu tutatoa maelezo insha Allah. An Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu qala, ipokewa kutoka kwa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Hadithi hii ni mashuhur, kwa maana mashuhur fi alsinati nnas, sikusudii mashuhuri kwa maana istilahi ya muhaddithin, lakini hadithi imetangaa, watu wengi wanaijua. Hadithi inasema imepokewa kutoka kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam anasema innamal a'malu binniyat. Katika chapa imekuja pia innamal a'malu binniyya, ndio maana akasema kwa baadhi ya chapa zangu innamal a'malu binniyya wa fi riwayat binniyat, chapa nyingine innamal a'malu binniyat wa fi riwayat binniyya. Hii binniya ndio muttafaqun alayh. Sawa. Hakika hapana vingine, matendo yote huzingatiwa kwa nia. Wa innama likulli imri'in ma nawa, na hakika hapana vingine, atapata kila mtu alilolinuia. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasuli, basi yule ambaye kulikuwa kuhama kwake ni kwa ajili ya Allah na mtume wake, fahijratuhu ila Allahi wa rasuli, basi malipo ya hijra yake au basi kuhama kwake ni kwa ajili ya Allah na mtume wake. Waman kanat hijratuhu lidunya, na yule ambaye kulikuwa kuhama kwake ni kwa ajili ya dunia ambayo yusibuha, atakayo aipate, au imraatin yatazawajuha, au kwa ajili ya mwanamke atakaye amuoe, fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, basi hijra yake kule kuhama kwake ni kwa ajili ya lile alilolihamia. Hadithi hii katika faida kubwa tunazozipata ni kwamba inatufundisha kuwa mtu, kwanza inatufundisha ikhlas. Hadithi inatufundisha umuhimu wa ikhlas katika amali na nia, kwamba amali yoyote uifanye kwa nia njema, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa kwa hiyo nia yako. Ikiwa nia yako ni njema, utapata ujira kutoka kwa Allah ulio mwema, na kama nia yako ni mbaya, basi utalipwa kwa ule ubaya wako. Usidhanie kwamba utalipwa wema mahali penye nia mbaya au penye riaa. Lakini pia hadithi Inatuonyesha kuwa nia ni msingi mkubwa katika ibada, bali ni sharti katika amali, ni sharti ya kusihi au sharti ya kukubaliwa. Sharti ya kukubaliwa amali ni shartu siha au shartu alqabul. Ukiswali swala yako ukawa una ria ndani yake, swala yako itakuwa imesihi au haijasihi, imekubaliwa haijakubaliwa? Na hiyo sauti msikie, sharti sihhat wal qabul wa shartu al kamal. Hiyo nia ni sharti ya kusihi na kukubaliwa. Kwa hiyo na inaweza kukubaliwa lakini sisi na kusihi ni nini? Ikawa bari'at dhimmatu, dhimma yake imetakasika. Haambii kwamba rudia tena kuswali, dhimma imetakasika. Kama dhuhuri kaiswali, kama alfajiri ameswali, lakini ameswali kwa ria, amali yake haitakubaliwa. Hakika hapana vingine kusihi kwa matendo yote au kukubaliwa kwa matendo yote. Kusihi kwa matendo yote unategemea amal, nia. Hakika hapana vingine, atalipwa kila mtu kwa alilolitenda. Sawa, mpaka mwisho wa hadithi. Katika mambo yanahitaji nia njema, miongoni mwao ni hijra. Soma hadithi nyingine tumalizie, iwe ya mwisho. Kila nikisogea mbele, zile dakika zinazoongezeka tutaziongeza kule wakati wa kurudi. Kwa hiyo soma hadithi nyingine.
وقال رحمه الله تعالى: الحديث الثاني عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يقبل الله صلاة أحدكم إذا أحدث حتى يتوضأ.
Naam, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, la yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdath hatta yatawadda. Allah hataikubali swala ya mmoja wenu pindi atakapopatwa na hadath mpaka atakapotawadha. Allah subhanahu wa ta'ala hataikubali swala ya mtu atakapokuwa amepatwa na hadath mpaka atawadhe, kwa maana ibada hiyo haitasihi, kwa sababu la yaqbalu Allah, kuna nafyu alqabul fi, yani ikija nafyu alqabul katika nususi na maana mbili, kuna nafyu siha wal ijza, sawa, na kuna nafyu athawabi almurattab ala alibada, sawa. Nafi ya kwanza ikanusha kama la yakbalu Allah, kwa maana kuna kukanushwa kusihi na kutosheleza, kwa maana man salla bila wudhu'in fala tasihu salatuhu, yoyote atakayeswali bila wudhu swala yake haitasihi, lazima aitekeleze tena. Umekuja umeswali huna udhu, swala yako haijasihi, sawa. Na nafyu athawabi almurattab ala alibada, yani ikisema la yakbalu Allah, wakati mwingine panakanushwa thawabu zenye kupangika katika ile ibada, kwamba mtu anafanya ibada fulani atapata kitu fulani. Sasa wakati mwingine ambao hata ikubali Allah ibada fulani, kwa maana hatapata thawabu, hata kama ikiwa ibada hiyo ni sahiha musqitatun litalab, pengine ibada imesihi na lile amrisho au Maelekezo ya sheria yameshaondoka kwako, hata kama yale ile talabu ya kisheria na yale matakwa ya kisheria umeamrishwa utekeleze na wewe ukawa umetekeleza, hata kama likiwa hilo lishaondoka, lakini bado hautalipwa thawabu kwa sababu umelifanya kinyume na utaratibu. Mfano hadithi, idha abaqa al-abdu lam tuqbal lahu salatu, mtumwa akitoroka kwa bwana wake haitakubaliwa kwake swala yake. Alhadith akhrajahu Muslim. Kwa maana haitakubaliwa swala yake kwa maana gani? Haitasihi? La, itasihi, lakini hatapata thawabu. Man ata arrafan fasalahu an shay'in lam tuqbal lahu salatuhu 40 layla, yeyote atakayemwendea mpiga ramli haitakubaliwa kwake swala yake kwa siku 40, ni siku 40. Alhadith akhrajahu Muslim. Babu tahrim alkihana wa ityan alkuhan. Hapa ina maana kwamba hatapata thawabu kwa kuwa alikwenda kwa kuhani, sawa eh? Au hadithi man shariba alkhamra sharbatan lam tuqbal lahu salatuhu 40 sabaha, atakayekunywa pombe kunywa japokuwa kwa mara moja tu haitakubaliwa swala yake kwa muda wa siku 40. Asubuhi 40 hazikubaliwi. Ulikunywa pombe wewe, umejifungia chumbani ukanywa nabidhi, ukanywa viroba vile, ukalewa au hukulewa, lakini umekunywa tembo, swala yake haitakubaliwa kwa muda wa siku 40. Hadithi akhrajahu Abu Daud. Kwa maana ya kwamba si kwamba kila akiswali swala yake si la, ile athawabu hapa nafi alqabul, nafi athawab almurattab ala alibada. Fahamu eh? Kwa hiyo mtu anatakiwa aswali akiwa na tahara. Ndio kule anasema innama yataqabbalu Allahu min almuttaqin, hakika hapana vingine Allah huwakubalia wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ina maana ya kwamba tukisema kwamba nafyu alqabuli ikiwa ni nafyu siha, itakuwa inna Allah la yaqbalu ibadata alfusaq, inna Allah la tasihu ibadatu alfusaq, itakuwa hazisihi ibada za watu mafasik. Tukipita kwa njia hiyo sasa, ikiwa kwamba hapa la yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawadda, pale pana nafyu siha, na tukiichukua kwa njia hiyo hiyo ikawa kile itakapokuja la yaqbalu Allahu kadha itakuwa ni nafyu siha, basi hapa innama yataqabbalu Allahu min almuttaqin itakuwa maana yake kwamba mtu fasik akifanya ibada haikubaliki. Lazima tupite ile njia ya pili ya kwamba pale pia katika la yaqbalu Allahu pengine sehemu nyingine ikaja kwa maana ya nafyu athawabi almurattabi ala alibada. Mmefahamu? Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Tutakuja kuendelea insha Allah na hadithi nyingine zinazofuata, kwa kuwa kipindi kinachofuata hakuna utangulizi wa maelezo haya tuliyotaja hapa mwanzo, basi pengine tukapata hadithi 20 au zaidi ya hizo. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.